Sio sigara, pombe sio nyumbani ni huku Huku.
Huku au huku? Basi.
Mambo vipi?
Safi, kwema?
Kwema, hujambo?
Sijambo, niambie.
Freshi. Ah, samani. Mimi ndo niliyekupigia simu nikakwambia tukutanie hapa hivi. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Victoria.
Ah, Vicky.
Mwenzangu wewe?
Na mimi naitwa Sopo Kanyonga kama nilivyokuambia. Sasa Vicky, mimi nimekupenda.
Kunipenda?
Eh.
Haya, hebu niambie sasa una hela?
Hela. Hela ipo.
Basi sasa twende tukamalizane, kila mtu apite kivyake.
Sijakuelewa, kumalizana tumalizaneje?
Mimi hujanielewaje wewe? Wewe mtoto jamani.
Mimi mtu mzima ndo maana nimekufuata hapa.
Haya, ndio maana nakwambia hivi, kama una hela tumalizane, kila mtu apite
vyake. Hebu nyosha mstari tumalizaneje?
Ndio jiongeze sasa, sio kama tuanze kuulizana maswali. Swali.
Unamaanisha short time au?
Hata hivyo ni sawa.
Sasa mimi sijataka short time na mimi nataka ikiweze uwe mke wangu.
Kunioa. Vyote hivyo vinatoka wapi?
Kwangu.
Hivyo unajua kama umenipotezea muda mrefu sana. Kama una hela unanitia nini bwana? Mimi mtoto wa kike nahitaji kugharamiwa. Sasa mambo gani tunaitana uitana ovyo ovyo, nimeacha mambo yangu ya maana huko tunakufuata wewe. Tusitafutane.
Wenzako bati za hivyo nazitafuta ise.
Wewe.
Ningetamani sana siku moja uhangaike sana kunitafuta ili ujue ni jinsi gani mimi nilikuwa nahitaji kuwa na wewe. Wengine wanasherehekea ndoa, wewe unasherehekea udangaji.
Nani kamwaga pombe yangu? Nauliza. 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 Asante, Ah, kumbe.
Ni mshe mnao.
Sawa. Tuchari. Shemeji.
Mboga iko wapi?
Oa BK. BK.
Yeah.
Muda umeisha, nataka nifunge.
Imelipa hii.
Amka nenda nyumbani.
Hii imelipiwa.
Imeshalipiwa hiyo.
Imeshalipiwa?
Eh.
So.
Kwa hela gani shema ulioacha? Shilingi 500.
Wi, vikaniambia kwamba kuna ugali na nyama. Wanasema hamna mboga.
Ataenda kwao.
Bora niende, maana nimeshachoka. Maisha yenyewe magumu, kulewa kila siku, mtoto anaumwa. Eh? Bora niende nyumbani kwetu, tumeshachoka hata hivyo.
Wewe na huyu unaacha 500.
Ndivyo hivyo sasa shemu. Kawaida.
Mboga. Unaacha 500 kweli huyu? Ah. Utakula wewe na mke wako, mimi naenda. Naenda. Mimi naenda.
Wewe unaenda wapi?
Kunywa pombe tu.
Unaenda wapi?
Kununua mboga.
Hapa.
Naenda.
Tena nimeshachoka na haya maisha, unaenda wapi?
Sasa rafiki yangu si unisaidie hapa.
Wewe. Shem, nenda tu, achana naye huyu.
Hapa.
Nenda huko. Tunamalizana hapa hapa wewe. Yaani mimi naenda nyumbani, nimeshachoka na maisha. Bado umelala? Nenda nyumbani kwetu. Baki na pombe zako.
Mbona mabegi ya mke wangu hamna? Wameshaenda nyumbani kwao? Ah!
Shemeji, wapi tena mabegi? Au mmekorofishana? Najua hizi familia zenye uwezo wa kupata pesa, yaani ugomvi ni kugusana tu.
Ndivyo hivyo shemeji, nimeamua tu niende nyumbani nikapumzike. Maana mwanaume mwenyewe haeleweki.
Haeleweki kivipi leo katunywesha pombe nyingi sana, alafu unasema haeleweki?
Ndivyo hivyo shemeji, nimeamua tu niende nyumbani.
Mambo ya ndoa sio ya kuingilia, ukiyaingilia sana huwezi ukayafikisha. Nipo single hapana, shambata wangu. Nipo single hapana, shambata wangu yuko wapi? Ni pombe, acha ni-enjoy. Nipo single hapana, shambata wangu yuko wapi? Ni pombe, acha ni-enjoy. Nipo single hapana, shambata wangu yuko wapi? Ni pombe.
Acha ni enjoy. Pisha nitaugonga hapo.
Unasema utanigonga. Una gari kweli? Pombe hizi? Hivi nikuulize swali. Uwezi ukanywa pombe kiasi bila kulewa?
Unajua mdogo wangu, mimi ndo nimechagua maisha yangu kuwa na pombe. Na ndio maana sitaki kuwa nitaongeza mwanamke wa pili.
Unajua nafurahisha. Eti ongeze mwanamke wa pili. Una mwanamke wewe? Nakujua vizuri una hata mke.
Hii pombe ndo kila kitu kwangu. Ndo kila kitu kwangu hii pombe. Na hela tu ya kutunza mke wangu pombe, sio mwanamke.
Wewe so wewe bwana, mimi sikuwezi, nahisi ni pombe hizo.
Ni kweli. Ni sawasawa na kuongea na mfuta bangu sigara umwambie aache kufuta sigara eti kwa sababu ina madhara. Atakwambia kwamba kilichoandikwa tu ni kibebeo cha sigara, lakini sigara haina madhara yoyote.
Hebu karare kwanza bwana, punguze pombe hizo, zitakuwa ni pombe.
Nikamwambia rafiki yangu kwamba mke wangu ameenda, atanishauri na yeye. Upo natengeneza tengeneza?
Nipo natengeneza tengeneza hapa.
Ah, babu we. Shemeji yako ameshafika hapa?
Kwa kama yupo yuko kwangu hapa.
Hajafika hapa.
Umemuona yuko hapa?
Ndio nakuuliza.
Na mimi nakuuliza yuko hapa?
Sijui sasa kama yupo. Vipi kwani yupo?
We jamaa wewe jana umenitia nani Aibu.
Nini tena?
Umetoa kule kilabuni. Umenipeleka kwako. Eti kuna ugali na nyama.
Babu yale matatizo ya wanawake. Mimi hela niliacha. Si unajua wanawake wa siku hizi.
Afu umeacha 500.
Babu kausha basi yaishe.
Ah.
Vipi kwani yupo?
Umemwona yumo ndani?
Ah, sijamuona.
Toka.
Ah, umefika kule tena?